Maimuna sehemu ya 31. Karibu msikilizaji katika sehemu hii. Tukukumbushe tu kwamba sehemu ya 30 tumeishia pale ambapo Maimuna anapewa taarifa ya kwamba bosi wake ambaye ni mama mwenye nyumba atakuwa na sherehe pale nyumbani, akapewa na majukumu pia ya kwamba yeye na mama mwenye nyumba wataenda kuhemea. Kumbuka tu kwamba mama mwenye nyumba tayari ana wasiwasi kuhusu ujio wa Maimuna baada ya Ochu kuacha kazi ghafla. Je, sherehe hiyo itaisha salama na itamwacha salama Maimuna? Endelea katika sehemu ya 31 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Siku moja akatuambia atakuwa na sherehe ya kusherehekea miaka mingi ya ndoa yake, hivyo ataalika watu waje washerehekee pamoja. Akasema mimi na yeye tutaenda kununua vitu. Nikasema sawa. Tulienda kweli Kariakoo. Mimi nilikuwa naogopa sana, maana najulikana kule, hivyo nilijitanda zangu mtandio hadi usoni. Tukaenda tulinunua vitu. Bahati nzuri sikukutana na mtu anayenijua. Mama Tia akasema tuna tukale mahali, yeye njaa inamuuma sana. Nikasema sawa. Tulienda sehemu kula, tukaagiza kisha tukala. Wakati tunaondoka sasa, mtu alikanyaga dera langu kwa nyuma, mara mtandio ukaanguka. Nikainama kuokota, ila nanyanyuka nikakutana uso kwa uso na mzee Saidi. Hapo nipo sambamba na Mama T. Mzee Saidi alivyoniona alistuka, akasema shindwa, shindwa pepo. Akageuka na kuanza kutimua mbio. Mama T akasema, he, wewe Maimuna, unamjua yule mzee? Mimi nikasema simjui. Akasema, mbona kakimbia hivyo, kuna nini? Nikasema sijui mama. Mama T akasema alikuwa anakutizama wewe lakini. Mara mhudumu akasema huyo baba anasimamia hapa, sijui kwa nini kakimbia vile. Mama T akasema makubwa haya, hebu twende. Mimi nikasema sawa. Tuliondoka huku mimi nikijipa majibu kuwa alichoona Ochu ndio na mzee Saidi aliona mimi kama shetani, sijui mchawi. Basi tuliondoka eneo lile. Mama T hakusema kitu tena, tuliendelea na maandalizi ya sherehe. Hatimaye siku ilifika, tulipanga vizuri bustanini. Mama T aliweka watu wa kupika na wa vinywaji, hivyo sisi hatukuwa na kazi nyingi. Tulijiandaa tu na sisi tukapendeza, japo tulikaa ndani, maana tulijua sherehe haituhusu, ila Mama T alisema tupendeze, kama atahitaji huduma atatuita. Tulishuhudia kupitia dirishani watu wakiwasili, magari na magari. Nilitamani hadi nikajikuta nakumbuka maisha yangu yale na baba watoto wangu. Sherehe ilianza, maana mziki na shangwe zilikuwa zinalindima nje. Sisi tulikuwa ndani na sisi tunachezesha vichwa tu. Mara simu yangu iliita. Mama T aliniita nipeleke glasi zingine 5 kwa wageni. Nilichukua na kubeba katika tray nikatoka nazo. Niliangaza aliko Mama T, nikamwona yuko kwenye kakikundi ka wanawake hivi. Nikaenda. Mama T akasema, Maimuna, umeleta eh? Mimi nikasema ndiyo, huku na tabasamu. Mara aligeuka mwanamke aliyenipa mgongo wakati nakuja. Nilivyomwona nistuka hadi tray la glasi lilianguka chini. Yule mwanamke akasema, makubwa haya. Ehe, Maimuna, wewe tena? Nilitetemeka. Alikuwa ni dada Asma, mwanamke aliyenitoa kijijini mimi na kunileta mjini. Nikawa na mume wake, na yeye akanifanyia visa mpaka nikaachana na mwanamume wake. Nilipandwa na hasira nikasema, ndiyo ni mimi, unasemaje? Akasema, unanijibu hivyo mimi wewe? Alirusha kofi, lakini Mama T akaliwahi na kulidaka. Akasema, jamani, kuna nini hapa? Mbona unataka kuniharibia shughuli we dada? Alimgeukia mama mmoja hivi akasema, Mama Lizi, vipi mbona mdogo wako anataka kuniharibia shughuli? Asma akasema, samahani sana Mama T, ila huyu binti kama ndio unaishi naye, naomba jua kabisa unaishi na nyoka, tena Black Mamba. Mama T akasema, una maana gani? Mimi nikasema, Asma, hivi mpaka lini haya mambo? Hujaridhika tu mpaka leo, mpaka lini nakuuliza? Akasema, unadhani nimeridhika kwa ulionifanyia wewe binti? Nilikutengeneza mwenyewe baada ya kukutoa kijijini ukaja. Kabla hajamaliza, Mama Lizi akasema, binti, naomba uende ndani tafadhali. Asma Hapa sio mahala pake, unakosea sana. Mimi nianza kuondoka, lakini nilijua kabisa hapa nimeisha. Huyu Asma katokea wapi tena jamani? Nilikuwa na amani zote mimi hapa, lakini kaja hadi huku jamani. Mbona mikosi bado inaendelea hii dunia jamani? Kwenye nyumba zote, miji yote na ukubwa wa jiji la Dar, lakini bado nimekutana na Asma tena huku kwenye ajira yangu mpya. Najua Mama T hatalifumbia macho hili, atataka kujua nini kinaendelea na atajua ukweli wote, lakini akiniuliza nitamwambia na mimi yatakayomfurahisha, na najua ataniambia, maana kaonesha amenichukia sana Asma. Asma kwa kutaka kuharibu sherehe yake. Nilifika ndani, lakini raha nilikuwa sina, niliogopa sana. Shufaa aliniona akasema, dada Mai, kuna nini? Mbona umekosa raha hiyo? Umekombezwa au? Nikasema, mdogo wangu, acha tu. Yaani haya maisha hata uyakimbie vipi, kuna vitu vitakufata tu hata ulikojificha. Akasema, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia, bosi wangu wa zamani nimekutana naye hapa hapa, na mimi na yeye hatukuachana vizuri. Yaani kaniona tu kaanza kunishambulia na kumpa maneno Mama T. Hapa sijui hatima yangu hata. Shufaa akasema, pole, lakini usiogope. Ujue Mama T hawezi kusikiliza maneno ya watu wakati wewe umeishi naye kwa muda sasa na anakujua wewe. Jiandae tu kumwambia ukweli basi, lakini usikose raha. Nikasema, mdogo wangu, hivi akinifukuza sasa hivi hapa mimi nitaenda wapi? Nimetumia pesa nilizokuwa nazo, akiba nimebaki na akiba ndogo sana. Akasema, dada bwana, usiwaze hayo. Mama T mzungu hawezi kukufukuza kisa mwanamke tu, kasema. Nikasema, sasa. Nikasema sawa. Shufaa alinitia sana moyo hadi nikakaa sawa. Sherehe ziliendelea, lakini Mama T alikuwa aniiti mimi. Akihitaji msaada nje anampigia na kumuita Shufaa au wale wafanyakazi wengine. Mimi nikazidi kupata wasiwasi, lakini Shufaa akasema anakuepusha na yule mwanamke bwana, wala usiwaze vibaya. Nikasema sawa. Sherehe ziliendelea hadi zikaisha, tukasafisha bustani usiku huo huo, kisha tukaenda kulala, maana Mama T na Baba T walishalala. Asubuhi saa 11 Mama T aliamka akaja chumbani kwangu na kuniamsha. Niliamka akasema, nimekuja kukuaga, naenda Morogoro na mme wangu mara moja, nitarudi jioni. Nikasema sawa. Akasema angalia nyumba. Nikasema sawa mama. Nilifurahia sana maana nilijua nitapata muda wa kwenda kwa mganga wangu. Nikamweleza na hili jambo kuhusu Asma, maana nilikuwa natafuta upenyo, nimeupata sasa, ila nitaaga leo kuwa naenda kwa rafiki yangu. Basi Mama T aliondoka zake, na mimi mida ya saa 12 nikamfuata Shufaa na kumpanga kuwa natoka naenda kwa rafiki yangu, ila asiwaambie wale wadada wengine wala mlinzi, aseme tu nimewahi kanisani. Shufaa akasema sawa dada. Mimi niliwahi nikampigia boda yule yule, akanifuata na kunipeleka kwa mganga. Nilifika kwa mganga nikamwomba anihudumie haraka, sababu bosi wangu ametoka kidogo, nataka niwahi asije nisitukia. Mganga akasema sawa. Basi nikamweleza mganga kila kitu kuhusu kutokuitwa hata barabarani na wanaume, pia kuhusu Asma. Mganga akasema huyo ndiye aliyekuloga na dawa zake zimekuja, ndio maana anahaha, lakini usijali zitaisha, maana ameenda kuziboresha kijiwe kingine, ndio maana wanaume hawakufuatilii, ila mimi ndio kiboko yao, watoto wadogo hao, subiri. Basi alitoka akarudi na miti miti na majani na unga unga, akaandaa huku anaimbaimba. Alitonga zingine na kuzigawa katika makundi. Alivyomaliza akanipa dawa kama kawaida za kuogea na kupaka na za kuvuta, lakini akaongeza na zingine akasema niweke kwenye chakula cha bosi wangu, atanipenda sana na atakuwa hasikii wala haambiwi kitu na mtu. Nikasema sawa. Alinifungia mimi nikaandika kazi zake kwa kila karatasi ya dawa kwa juu, hata ile ya bosi anipende nikaandika kwa juu, kwenye chakula cha bosi anipende. Basi nikabeba dawa. Safari ikaanza. Tukiwa njiani hapo bado sana tu kufika, pikipiki ilipata pancha na ni polini tulipo. Nilichoka mimi, maana niliona kabisa nakamatwa leo na Mama T. Nikamuuliza boda, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hata sijui, yani Hapa tusubiri bodaboda tuombe msaada, nikazibe pancha, au ikipita gari kubwa tuombe msaada atubebe sisi na pikipiki. Nikasema sawa. Tulisimama pale karibu masaa mawili. Muda huo huo ndio saa 10 jioni, ndio mida hiyo ya Mama T kurudi. Nilihaha, nilitamani hata nikimbie, lakini ni mbali na ni porini. Nilikosa raha sana. Tukiwa pale ikatokea gari kubwa zile za mizigo. Tukasimamisha na kuomba msaada. Dereva hakuwa na roho mbaya, alitupa msaada, tukapanda na pikipiki. Safari ilianza kama kawaida. Gari kubwa mwendo wake ulikuwa wa taratibu. Tumefika saa 1 sasa mjini. Mimi nilichukua boda mwingine akanipeleka nyumbani. Nilifika nikaingia, nikakuta mlinzi anamwagilia bustani, lakini hata sikumsemesha. Nikaenda ndani chumbani kwangu. Shufaa akanifuata akasema bado kina mama hawajarudi. Nilishusha pumzi. Shufaa akasema anapika asije unguza, hivyo akaondoka haraka. Nikabaki mimi. Nilitoa dawa ndani ya mkoba wangu nikaficha chini ya begi. Nikachukua ile ya kuwekea bosi kwenye chakula ili nikaweka kwenye chakula cha usiku. Kisha nikaenda jikoni. Nikiwa jikoni nilisikia gari ya kina Mama T ikiingia. Nikachungulia. Mama T alipaki gari kisha akaingia ndani, lakini hakupita jikoni wala hakuita mtu. Alipitiliza moja kwa moja sijui chumbani kwake. Sisi tukaendelea kuandaa meza, huku mimi nikiwa na furaha kuwa Mama T hajui, na siku hiyo nilijiandaa sana kuweka dawa yangu ili anipende. Mara nikasikia, Maimuna, we Maimuna, hebu njoo hapa. Ilikuwa sauti ya Mama T. Nikaitika abe, huku naenda nikijua ananitia chumbani kwake. Nikawa napita koridoni, nikataka nipite chumba changu, lakini kutupa hivi jicho namuona Mama T kasimama na begi langu mkononi na yale madawa yangu yapo chini hovyo hovyo. Niliogopa. Akasema, nini unazubaa? Nataka uniambie ulianza lini kuturoga na ulianza lini mipango ya kutaka kumchukua mume wangu, we mchawi mkubwa we. Nilikosa jibu. Akasema, naongea na wewe na usifikiri sijui historia yako ulioamua kunidanganya. Si nilikwambia mbio huishia sakafuni? Wewe ni mchawi, najua kila kitu. Nilimtafuta yule baba aliyekimbia Kariakoo, akaniambia Ochu naye kisa ni wewe na uchawi wako, ukachukua mume wa Asma na bado ukawa malaya, akakufukuza. Sasa hivi unamtaka mzee wangu na dawa unamtafutia eti upendwe na bosi. Nimekukosea nini mimi hadi unataka kumloga mume wangu kweli? Wewe Maimuna, wewe midawa hii kweli? Mimi nilikosa jibu kabisa. Akasema, sasa sikia nikwambie, naomba kusanya kila kilicho chako na kila ulichowahi kutumia humu ndani, ondoka, sitaki kabisa kukuona. Mimi naenda wapi sasa? Nilitamani kufumbua mdomo lakini sikuweza kabisa. Mama akasema, unanisikia? Fungasha, beba hadi mashuka, yaani sitaki kitu chochote kibaki ulichowahi kutumia. Naenda chumbani kwangu, nikirudi nisikukute, vinginevyo kiungo chako chochote halali yangu nikikuta hapa. Sikuweza hata kunyanyua mdomo wangu kusema kitu. Dawa kazikuta kweli, na ipo niliandika kwenye chakula bosi anipende, japo mimi sikumaanisha mume wake, lakini najitetea vipi? Mama T alitoka. Mimi kweli nilikusanya kila kitu nilichowahi tumia, nikafungasha kwenye mabegi na shangazi kaja, maana nguo zangu nyingi na mashuka pia na blanketi, si alisema hataki nibakishe kitu nilichowahi kutumia. Nilikusanya na kuanza kutoka na mabegi. Kwanza nikiburuza, niliyatoa nje kabisa ya geti, kisha nikarudia shangazi kaja, nikalitoa chumbani, nikawa naenda zangu jikoni, nikawaage wafanyakazi wenzangu. Yeye nakaribia mlangoni, nikamsikia Shufaa anasema, jamani, sio vizuri mnavyosema hivyo, sisi wote hapa sio kwetu na tunapita. Jambo la mwenzetu lisitufanye tumseme huku tunajisahau na sisi, maana mimi najua kila mmoja ataondoka hapa, japo sijui ni kwa njia gani. Mdada mwingine akasema, wapi na wewe alizidi. Ha, alikuwa na kiherehere anakagua hadi vijiko kiko wapi, mwacha aende mwanakwenda. Nasema nimefurahi, alidhani hapa kwake, ona kafukuzwa kama mbwa. Mwingine akasema, yani amekuja tu na kuanza kutembea na Ochu, nasikia alikuwa anaenda kulala naye kule ndani. Siku Ochu akamuona na uchawi ndio akamwacha na kuondoka. Mimi nilimsikia mlinzi kabisa anasema, mwacha aende yule, angekuja kumuua hata mama mwenye nyumba.
Naam, hiyo ni sehemu ya 31 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu mengi ambayo yalijiri, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.